Yaani bora shemeji nimekuona.
Nini tena shemu?
Huyu rafiki yako.
Eh.
Yaani ni malaya, yule ni malaya. Kila mwanamke anatembea naye. Yaani kila mwanamke atakayemuona yeye anapita naye.
Hivi rafiki yangu yupoje? Mimi ndani nashindwa kumuelewa. Mimi unajua namwambia umalaya wa nini? Lakini hivi kwa nini? Lakini kwa nini kila mwanamke anamtaka yeye?
Yaani kanichosha na tabia zake, kanichosha jamani.
God have mercy upon us.
Si bora wewe. Yaani wewe ni mstaarabu na hekimu na jiheshimu. Sio mume wangu mimi. Jamani hajiheshimu.
Yaani shemeji, mimi mambo ya umalaya nilisema hapana, hapana. Yaani chovya chovya kila mwanamke, mimi nilisema hapana. Sasa mshikaji mimi simuelewi shemeji, anataka nini kwenye hii dunia?
Yaani mimi sijajua anataka nini.
Eh?
Mwisho wa siku tu aniletee maradhi nyumbani.
Kwa hiyo imekuwaje, umemfumania tena?
Nimemfumania tena. Hii ni mara ya ngapi?
Eh.
Mara ya 10 namfumania yeye tu. Kweli shemu, uvumilivu aina gani hata sasa nikuvumilia?
Eh. Aise, hiyo imezidi kwa kweli, hiyo imezidi.
Imezidi sana.
Jamani, sasa hivi
Salama.
Chris, umalaya utaacha lini? Yaani kila mwanamke unayemuona wewe lazima utembee naye. Uogope hata maradhi?
God have mercy upon us.
Yaani kila mwanamke unayemuona lazima utembee naye. Kwa nini wewe? Eh? Ni kitu gani ambacho unakosa kwangu? Ni kitu gani nakuuliza? Mimi sina kuuliza wewe. Yaani marafiki zangu wote umeshatembea nao. Yaani umeona haitoshi, umeamua mchukue hadi dadangu. Si ndio?
Jesus!
Ama kweli la wanaume jamani.
Shemu. Nikajua wewe ni mstaarabu.
Saluti.
Nikajua utamshauri rafiki yako. Kumbe ndio wale wale. Kesi ya ngedere nimempelekea nyani.
Sasa shemu, mimi mwanamke au? Wanaume wote wale wale tu. Ah.